Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة والنار. أيها الأحبة، يقول الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika iman, nilipenda katika khutba hii Waislamu tukumbushane moja katika neema kubwa kubwa anazozipenda mwanadamu. Aidha, katika neema kubwa kubwa alizopewa mwanadamu, katika neema hizo ni kuona wewe mwanadamu unapewa watoto au unaipata neema ya watoto. Na neema hii, ndugu yangu Muislamu, ni vile vile kama ugawiwe mali, kama uipate mali. Yani vile mwanadamu anapenda kuwapata watoto, vile anavyopenda kuipata mali, vile anavyopenda kuikusanya mali, hivyo hivyo anapenda kuwa na watoto, hivyo hivyo anapenda kuwakusanya watoto. Na hiyo ni katika neema kubwa kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo kama mwanadamu anapokuwa amepata mali au amepewa mali, hivyo inakuwa ima ni kheri kwake, ima ni shari kwake. Ima akapewa mali nyingi, ima akapewa mali za wastani, na ima akapewa mali chache, na ima akakosa kabisa, akawa katika watu maskini na mafakiri. Na hivyo mwanadamu anapewa watoto ima wengi, ima wa wastani, ima wachache, na hivyo akakosa mtoto hata mmoja. Inawezekana kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewagawia watoto waliokuwa wengi, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewagawia watoto wa wastani, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa wachache, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewanyima kabisa. Hivyo mali na watoto Ni katika neema kubwa kubwa ambazo anapewa mwanadamu, ima ananyimwa mwanadamu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharthi dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wamependezeshewa watu, zuyina linnas, wamependezeshewa watu hubu shahawat, kuzipenda starehe, kuzipenda starehe. Minan nisai, Mungu anasema minan nisai, miongoni mwa wanawake. Allah amefungua aya hii kwa kuwataja wanawake, kwa kuwa wanawake ndio starehe ya kwanza katika dunia hii, katika ulimwengu huyu. Allah akaanza minan nisai. Kama wapendi wanawake, we sio mzima, kichwa chako kina tatizo, kina matatizo. Ndo maumbile ambayo Mungu ametuumba nayo kama wanamume. Huwapendi wanawake, we sio mwanamume, we sio rijali. We sio rijali. Na ndiye Mtume katika maongezi yake alikuwa anasema wahubiba ilayya nisa, nimependezeshewa wanawake, nimependezeshewa wanawake. Au katika matamanivu niliyopewa mimi Mtume ni kuwapenda wanawake. Alafu Allah akasema walbanina, na watoto. Na hii ndio mada ambayo napenda kuigusia kwa ufupi ufupi. Walbanina, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, katika wanawake, walbanina, na watoto, walqanatiri almuqantara, na vile vihazina vikubwa vikubwa, mali nyingi, mali nyingi, minadhahabi walfidda, miongoni mwa dhahabu na fedha, walkhaili almusawwama, na farasi waliostawi na farasi waliopendeza, walan'ami, na wanyama, walharthi, na mashamba. Hasi ndio mambo yanaendesha dunia, au hivi si ndivyo vitu vinauendesha ulimwengu? Na sote tunavipenda na kila mmoja anavitamani, na kila mmoja anatamani amiliki chochote katika hivi vitu ambavyo Allah amevitaja katika aya. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu anasema dhalika mataul hayati dunya, vyote hivyo ni starehe, ni mapambo tu ya dunia. Ukimiliki mali utadumu nazo, ukimiliki wanawake wangapi utadumu nao, ukiwamiliki watoto utadumu nao, ukimiliki mashamba utadumu nayo, ukimiliki dhahabu na fedha, tajiri kama wewe hakuna, utavimiliki? Jibu linakataa. Mwisho Allah asema wallahu indahu husnul maab. Lakini mwisho marejeo ni kwa nani? Kwa Allah. Ukitaka mazuri ni huko. Manake hivi ukivimiliki duniani havitokusaidia chochote, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo sote tunapenda kumiliki vitu kama hivi. Hakuna ambaye hataki kuvimiliki vitu hivi, hataki kustarehe na moja katika vitu kama hivi. Kwa hiyo mada mimi nagusia ni kwenye neema ya watoto, ndugu zangu Waislamu. Na kama napenda kugusia kwenye neema ya watoto, tumjue Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Maana kuna mtu mwingine anazaa watoto lakini hajui kwa nini anawazaa, na hajui vipi anawalea watoto hawa kitarbia, kimalezi, au kwa malezi yaliyokuwa bora, na hajui watoto hawa atakuwa na masuhulia gani kwa ajili yao duniani na akhera.
Watoto ni katika neema kubwa kubwa. Nasema tena, akipewa mwanadamu amshukuru Mwenyezi Mungu, na akiwakosa mwanadamu amshukuru Mwenyezi Mungu vile vile, kwa sababu kuwapata ni katika neema ya Mwenyezi Mungu na ni mtihani, na kuwakosa pia ni katika majaribio ya Allah na ni katika mitihani ya Allah. Na Mwenyezi Mungu ameweka sistemi katika ugawaji wa watoto. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, hakika ufalme wa mbingu na ardhi unapatikana katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu aumba atakavyo. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Nisikilize ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu ndiye anamzawadia anayemtaka watoto wa kike. Hivyo ndugu yangu Muislamu, uelewe kwamba kuwapata watoto waliokuwa wengi, waliokuwa wastani, waliokuwa wachache, aidha kuwakosa kabisa, sio katika matakwa ya binadamu, ni katika matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu kumiliki watoto au kuwazaa watoto ni zawadi anapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema yahabu liman yashau inatha, Mungu anamzawadia yule anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anamzawadia pia yule anayemtaka watoto wa kiume. Kwa nini Allah anatanguliza watoto wa kike? Kwa kuwa watoto wa kike ndiye wengi, kwa kuwa wanawake ndio wengi waliotapakaa katika ardhi hii na kwa sehemu zote katika ardhi hii. Maana ukipimia wanamume kwa wanawake utapata idadi iliyokuwa kubwa zaidi ni ya wanawake. Kwa hiyo Allah akatanguliza neno wanawake kwa sababu ndio wengi, kwa sababu ndio wengi katika ardhi hii. Na hata ukitembelea sehemu nyingi katika mahospitali tofauti utapata wale wanaozaliwa ni watoto wa kike zaidi ya watoto wa kiume. Na hivyo Allah anamzawadia anayemtaka watoto wa kiume. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuna watu au kuna mtu utampata nyumbani ni mtu wa magomvi sana sana juu ya mke wake, hasa pale anapokuwa mke ni mwanamke wa kuzaa tu watoto wa kike. Unampata mwanamume ni mtu wa ugomvi kila siku, ni mtu wa shari kila wakati, au inafikia mwanamume anamuacha mkeo, alafu anaulizwa kwa nini unamwacha mkeo? Asema basi kila siku tu ananizalia vitoto vya kike bana, mimi nimeamua kumfukuza, mimi nimeamua kumtaliki. Lakini jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongea akasema, nisaukum harthul lakum, kwamba Wanawake zenu, kwamba wanawake zenu. Mwenyezi Mungu katika haya ametumia wanawake, hakutumia wake zenu. Unaona? Allah ametumia nisaukum, wanawake zenu, hakutumia wake zenu. Kwa nini? Kwa sababu inaweza ukatokea ukazaa na mtu ambaye sio mke wako, ni mwanamke wa kawaida, ni mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo Mungu asema wanawake zenu ni mashamba yenu, na shamba ukienda kupanda unavuna nini? Wewe unapanda tikiti maji afu unataka uvune boga. Unapanda muhogo alafu unataka uvune hole. Unapanda mpunga afu unataka uvune mchele. La, mwanamke ni shamba, unachoweka ndiye anatoa mwanamke. Kwa hiyo wasidhulumiwe wakina mama katika majumba yao. Wallahi inafikia mpaka na familia ya mume inamkataa mwanamke nyumbani, kisa anazaa watoto wa kike. Kwa nini unamtaliki mke wako? Kwa dhambi gani? Haya ndio mambo ambayo yako katika familia zetu. Haya ndio mambo ambayo yako katika majumba yetu. Kwa nini mwanamke anachukiliwa? Kwa nini mwanamke hapendwi? Alafu jiulize, wewe umezaliwa na nani? Wewe umezaliwa na nani? Kama asingekuzaa mama yako, wewe ungezaliwa na nani? Na baba yako tu. Kwamba baba yako aliweka tonya katika tumbo la mama yako, ndio ukapatikana wewe, ndio ukapatikana wewe. Alafu unakuja unamsumbua mkeo, alafu unamsumbua mkeo wakati mbegu zinatoka katika mgongo wako. Kwa nini tuwasumbue wake zetu? Kwa kuwa tu wanazaa watoto wa kike. Kwa nini familia zetu ziwasumbue wake zetu? Kwa kuwa tu wanazaa watoto wa kike. Haya ni makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yako toka zama hizo za huko, zama hizo za huko. Wale Waarabu wakati wa ujahilia, wakati wa ujinga, walipokuwa wakiwaoa wanawake wakizaa tu watoto wa kike wananyanyaswa, aidha wanauawa. Na ndio Mwenyezi Mungu atauliza yauma alqiyama, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kile kitoto, kile kibinti kilichozaliwa hali ya kuwa ni kike, kikazikwa hali ya kuwa kinaona, kikazikwa hali ya kuwa kinapumua, bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani kimeuawa? Kwa kosa gani kimeuawa? Kwa kosa gani? Mwenyezi Mungu anagawa atakavyo. Sasa Allah anapokuwa amekuruzuku watoto, aidha amekupa watoto hata kama ni wa kike, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwalinde, na uwalinde, na uwachunge, na uwape haki zao, kwa sababu Mtume anasema manibtulia minal banati bishai'in Fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nari yawma alqiyama, yoyote yule atakayepewa njia ya kuwapata watoto wa kike tu au akapata chochote miongoni mwa watoto wa kike, sikia Mtume anavyosema, fa ahsana ilaihinna, akawafanyia vizuri, akawalea vizuri, akawahudumia vizuri, akawalinda ipasavyo, kunna lahu sutra minan nari yauma alqiyama, hawa watoto watakuwa ni kinga kwake siku ya Kiyama. Hawa watoto ambao hatuwajali, hawa watoto ambao tunawapuuzi. Eti wewe unataka tu watoto wa kiume. Sasa unashindana na Allah, unampangia Mungu wewe? Huwezi kumpangia Mungu. Pokea kile ambacho Mungu anakupa. Ni zawadi anakupa, ni zawadi anakupa. Na Allah akipanga wewe utazaaga ni watoto wa kike tu. Wallahi, zunguka ulimwengu mzima, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wallahi utazaa ni wanawake tu. Nenda pita kwenye skaneri unazojua, omba mizimu ya babu na bibi, wallahi utazani wanawake tu, kwa sababu ndo Mungu amepanga, ndo Mungu amepanga. Huwezi kubadilisha makadara ya Allah. Alafu mtu unamsumbua mke wako, familia inasumbua mke. Tihani. Sasa huu ndo ugawaji wa Allah, na Mungu asema, alafu ana uwezo wa kumpa mtu amtakaye watoto tu wa kiume. Kila ukiweka mimba anakuja mwanaume, kila ukiweka mimba anakuja mwanaume. Zunguka sasa pale unataka. Eti mke anakwambia na mimi nataka nipate kanakaki. Mke na yeye anakuvuruga sasa, na mimi nataka nipate kanakaki. Zunguka sasa pale penye unajua wewe, popote, skaneri yoyote, kwa mizimu ya babu na bibi, utamtoa wapi? Kwa sababu Mungu alishakupangia kila ukizaa utazaa ni mwanamume tu, fika hata kwenye 10 na. Alafu Mungu asema au yuzawijuhum dhukrana wa unatha. Kuna wale ambao sasa Mungu anawapangia, wanapata watoto wa kiume, wanapata na watoto wa kike. Hii ni bahati amekupa Allah. Tunarejea kule kule, ni zawadi amekupa Allah. Unaona anavyogawa Allah, unaona anavyopanga Allah. Hajipangii mtu kwamba mimi nachagua nitazaga tu watoto wa kike, kwamba mimi nachagua nitazaga tu watoto wa kiume, kwamba mimi nachagua nichange nipate wa kiume na wa kike. Haujipangii wewe, anayepanga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu zaidi Mungu anaenda mbali, wayajalu man yashau aqima, na Mungu anamfanya yule anayemtaka kuwa tasa. Kuwa tasa maana yake kutokuzaa, kutokuwa na uzazi, kutokuwa na uzazi. Alafu kuna baadhi ya wanamume wengine utampata ameoa, ana mke, ikikaa muda hawajapata mtoto, vile vile vurugu kwa mke wake. Sasa haiwezi kuwa tatizo ni wewe baba. Baba, haiwezi kuwa tatizo ni wewe. Kwanza kabla Ya kuchukua decision, maamuzi. Tulia, tulia. Inaweza kuwa ni wewe. Tasa anapatikana katika wanawake na tasa anapatikana katika wanamume. Allah alivyomuumba mwanamume, alivyomuumba mwanamke kwa mipangilio yake. Wewe unaweza kukuta homoni zako hazina nguvu, hazifanyi kazi, hazifanyi kazi, hazifanyi kazi. Kwani hatuyaoni? Wewe unaweza ukamuoa mwanamke, mmekaa miaka hakuna mtoto, lakini imefikia bahati mbaya, mmeachana, anakwenda sehemu anazaa, anakwenda sehemu anazaa. Sasa wewe hasira unamalizia kwa mke, na wakati huenda tatizo linakuwa lipo kwako, linakuwa lipo kwako, na inawezekana na inatokea kwamba mwanamke Allah anaweza kuwa amemuumba kwa sura ambayo hawezi kuzaa katika maisha yake, hata angaike wapi, aende wapi, Mwenyezi Mungu ndo amepanga. Au ikawezekana mwanamume asipate mtoto katika maisha yake, hata angaike aende wapi, arudi wapi, kwa kuwa ni mpango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Allah anamalizia aya anasema, innahu alimun qadir, hakika Allah ni mjuzi katika mipangilio yake. Hakika Allah ni mjuzi katika mipangilio yake. Kama vile Allah anaweza akakunyima mali ikawa mtihani kwako, au akakupa mali ikawa ni mtihani kwako, vile vile Allah anaweza akakupa watoto ikawa ni mtihani kwako, akakunyima watoto ikawa ni mtihani kwako. Yote ni mitihani. Wanabelukum bisharri wal khairi fitna, kwamba tunakujaribuni kwenye kheri mitihani, kwenye shari mitihani. Huyu ndio ugawaji wa Allah Waislamu. Sasa katika picha kama hii, Mtume akatuelekeza kwa wale walioweza kuwapata watoto au kuipata zawadi ya watoto. Ukimpata mtoto aidha wa kiume aidha wa kike, unafanyaje ndugu yangu Muislamu? Sunna, kwa sababu hii ni neema kubwa. Sasa sunna, unapokuwa umempata mtoto wa kiume aidha wa kike, Mtume anatuelekeza umfanyie hakika. Hili jambo ni wangapi wanalifanya leo? Hili jambo ni wangapi wanalolifanya leo? Kiasi ambacho Mtume amelifanya hili jambo mpaka kwa wajukuu zake Hasan na Hussein, kawachinjia kondoo mbili weupe wazuri wenye mapembe. Kwa nini? Shukran lillahi ta'ala, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, ikiwa kwamba mtashukuru nitakuzidishieni. Kwamba wewe unashukuru, hii ni neema ambayo sio kila mtu anapewa.
Kuna watu wanamiliki mamali na mamali, lakini hana hata mtoto wa kuzingiziwa, hana. Sasa wewe Allah anakupa neema ya kupata mtoto wawili, watatu, wangapi, wa kike, wa kiume. Yale tunayoyafanya ni kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akatuelekeza ibada inaitwa aqiqa, maana yake kumchinjia mtoto. Unamproteje mtoto, unamweka mtoto kwenye assurance, unamweka mtoto kwenye ulinzi. Sasa leo nyumba zote anazaliwa mtoto ni birthday. Nyumba zote za Waswahili ni birthday. Hii birthday inamfaa nini mtoto? Inamsaidia nini mtoto? Wakati Mtume ametupa maelekezo, wakati Mtume amelifanya jambo hili kwa kauli na vitendo. Mtume ndo anasema mtoto akizaliwa ile siku yake ya saba tumuondolee maudhi, anyolewe zile nywele aliyozaliwa nazo, anyolewe na apewe jina na achinjiwe. Ile damu inapomwagika inakuwa ni assurance kwa mtoto, inakuwa ni kinga kwa mtoto duniani mpaka yaumul qiyama. Tena wewe ambao unayemfanyia mtoto hakika, mtoto atakutetea yaumul qiyama, kwa sababu ulitekeleza mmoja katika haki zake muhimu, ulitekeleza. Wewe unamfanyia birthday kila mwaka, unamuiga Mtume, unamuiga nani? Billahi alaikum, haya mambo tuko tunafanya, haya mambo tuko tunafanya, unamuiga nani? Unamuigia Mtume au unamuiga nani? Latattabi'unna sunana man kana qablakum hadhwa al-quthati bil-qutha walau dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Wallahi, mtazifata nyayo za wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, nyayo kwa nyayo. Hata kama watajaribu kuingia kwenye tundu la tende, kwenye tundu la kenge, mtaingia. Waislamu tunapenda kukopi sana, tunapenda kukopi sana. Sasa ibada hii tunaiacha, inakuja kuleta madhara kwa vizazi. Mtu yuko tayari kupoteza hata milioni, eti ananunua keki kubwa sana, lakini hayuko tayari kununua kondoo au mbuzi kwa ajili ya kinga ya mwanae. Sasa watoto ni katika neema, Allah atakuulizeni, na mali ni katika neema, Allah atakuulizeni. Vipi mmezitumia neema hizo? Uko na pesa, madami anakuvuruga akili, anakuvuruga akili, unanunua nguo ya milioni eti birthday ya mtoto, unanunua keki kubwa sana eti birthday ya mtoto, alafu ikusaidie nini hii birthday? Ikusaidie nini hii keki? Mtu mwingine badala ya kuchinja mbuzi, kondoo, eti anachinja keki. Wewe unasahau kwamba hii ni ibada, dua, hakika.
Hakika. Alafu nakuta wakati mwingine mama limama lizima na akili zake, libaba lizima na akili zake, limekaa mbele ya keki, wanalikatia keki, sura inachafuka, eti linafanya birthday. Wewe ungekuwa unawaza ile birthday unaifanya itakufanya wewe uendelee kuishi maisha, au ikukumbushe wewe siku hiyo wapi umetoka na wapi unakwenda. Ndugu yangu Muislamu, tuache mambo ya upuuzi. Hii ibada iko inaenda inapotea, wallahi iko inakwenda inapotea ndani ya jamii ya Kiislamu, na tunasahau umuhimu wa hii ibada, kwamba unamfanyia mwanao hakika. Ikiwa ni mwanamume, mbuzi mbili, kondoo mbili, mchinjie, inatosha kuwa ni hakika. Ile damu tu utaimwaga lillahi taala, kwamba ni mwanao wa kike umempata, ni katika neema za Allah, ni katika mali amekupa Allah, umchinje kondoo aidha mbuzi, unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi kwa kumshukuru Allah, wallahi tunafanya birthday. Wakati Mtume alikuwa akiwaombea watoto dua, anasema uidhuka bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Uidhuka bikalimati llah, ninakulinda, ninakuchunga, ninakukinga kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, min kulli shaitani wa hamma, kutokana na kila shaitani, kutokana na kila kibaya chenye kudhuru, chenye sumu, ikiwa ni nge, ikiwa ni nyoka. Wa min kulli aini lamma, na kutokana na kila kijicho cha hasadi na chenye kuumiza. Afu wewe unaikaa, mmeikaa eti mko kwenye sherehe birthday, na mimbo kabisa, happy birthday to you, happy birthday to you. Unataka kheri we kwa mwanao. Ndio maana watoto wengi leo wanakuwa mataira, wallahi wanakuwa mataira, hawaeleweki, wanamume kwa wanawake, wanamume kwa wanawake. Watoto wa kiume wanakuwa mashoga. Mtoto wa kiume anasuka nywele, anatembea barabarani bila hofu, bila aibu, anatoga sikio, anaweka hereni. Huyu ni bin Juma bin Muhamedi bin Isa bin Musa bin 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 bin. Mtoto wa kike anatembea na kaptula barabarani, kola, hamna shida, bila huzuni, bila hofu. Tutizame matokeo ni huko, kwa sababu hujamkinga na shaitani aliyelaaniwa, hana dua, kitu ambacho ni chepesi wallahi. Unapomfanyia hakika mwanao wa kiume aidha wa kike, yani ni garanti, kinga umemwekea mpaka siku ya Kiyama mara moja. Lakini huenda we kila mwaka unanunua keki, unanunua keki, kila mwaka unanunua keki, na kila unapomwekea sherehe kama hiyo ndio unazidi kumkurubisha kwa ibilisi na shaitani, kwa sababu anaishi hana kinga. Leo ndo matokeo, mabinti mataira, watoto wa kiume mataira, sababu hakuna dua. Ukose kukumbuka, unauliza baba, mi nimeshakuwa mtu mzima, mama, nimeshakuwa mtu mzima, mlinifanyiaga hakika? We mwenyewe huenda haujielewi, we mwenyewe huenda haujielewi. Sasa ukufanyiwa hakika, Allah amekupa uwezo, we ni mtu mzima, jifanyie hakika. Fanya hakika, kinga zidi yako, kinga, garanti. Hii ni ibada kubwa sana, lakini leo tunaifuta. Leo tumeifuta hii ibada ya hakika. Ni sehemu chache sana utasikia kumefanyika jambo kama hili, ni sehemu ndogo sana nafasi yake. Na kwa kuwa na mume tayari tumegeuka ndoa vakanga, basi imekuwa tatizo, tunapelekwa na wanawake. Na Mungu amesema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanawake wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Wewe unasema hakika, mama asema hapana, la, bila birthday ya mtoto wangu si bora tuviache, bora tuviache. Sasa tunasahau kwamba kukosekana kuifuta ibada hii katika maisha yetu ya dini ni kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kupinga neema za Allah na ni kuipinga dini, ni kumpinga Mungu na mtume, kwa sababu Mungu anasema waman ataa rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amemtii nani? Amemtii Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Mungu ndo anasema Muhammad, waambie umati wako, ikiwa kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, Mungu atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi na ni mwenye huruma. Sasa wewe unafanya birthday, unamtii Mungu wewe? Wewe unafanya birthday badala ya hakika, unamtii mtume? Tuangalie Waislamu, tunakwenda wapi na tutaishia wapi? Sasa ndugu yangu Muislamu, tulikuwa na mengi ya kuongea, lakini sawa na wakati tunalazimika tusimame na twende kwenye majukumu mengine. Ila kwa yule ambaye amenisikia, amenisikia. Una hiari ya kufuata na una hiari ya kubaki kama ulivyo, lakini tumefikisha. Allahumma fashhad, Mungu shuhudia, Mungu shuhudia. Huu ni ufunguo nimekupa tu. Ukitaka kufuatilia kuingia ndani ya ibada hii, inabidi uifanye juhudi. Hii ni funguo tu nimekupa, kwamba Allah amekupa watoto, una uwezo wa kufanya hakika, alhamdulillah, mtii Mungu na mtume. Basi ndo njia ya uokovu. Mtii Mungu na mtume. Una uwezo, huna uwezo, Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na Mungu ataona una uwezo. Kwa sababu leo kununua mbuzi sio kitu cha kawaida. Tunatafuta bado pesa ya kula. Kwa hiyo Mungu anatuona. Tuna uwezo, Allah anatuona, na hatuna uwezo, Allah anatuona. Lakini tuwe na uchamungu katika jambo hili. Tuwe wacha Mungu katika jambo hili, tumjue Allah na mtume. Hii ibada irejee ndani ya jamii ya Kiislamu kwa faida ya mabinti zetu na vijana wetu wa Kiislamu, kwa faida yao duniani na akhera, na tuache masuala ya kukopi na kuiga kwa wengine, kwa kuwa sisi ndio tunataka tuigwe.
Sio kuwaiga wengine. Sisi wale wengine watuige sisi, sio sisi tuwaige wengine, ili tufaulu duniani na akhera. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi ihsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wal mujahidin wal mustad'afin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله أكبر الله أكبر.